Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo Hatua TV tunahakikisha na kusogezea ni habari zote za kiburudani, lakini pia matukio tofauti tofauti, hasa ulimwengu wa burudani, kwa zile updates za Tanzania na nje mpaka ya Tanzania, hakikisha unazijua hapa. Kama ambavyo leo tumekuja na bonge moja la story kuhusiana na Diamond Platnumz. Tunafahamu mwaka ulivyoanza, alianza na moja kati ya project yake, lakini pia alizungumza maneno fulani hivi ambayo kwa wengine yalieleweka, lakini sehemu nyingine yalimletea contradiction kidogo. Sasa baada ya hayo yote, Diamond Platnumz leo tena akatupa mambo mengine ambayo kwa wengine yameeleweka vizuri zaidi, lakini kwa wengine pia yameleta contradiction kwa mara nyingine tena. Yote kwa yote, ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwa upande wa Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, pia Facebook page yetu inaitwa Hatua TV. Naam, mapema kabisa mwaka ulivyoanza, Diamond Platnumz alitangaza hali ya hatari kwa baadhi ya wasanii kwamba kama walishindwa kumpita mwaka uliopita kwa maana ya 2022, basi kwa mwaka huu wasahau kabisa, inawezekana wasimpite kabisa, yani washindwe kumfikia. Hii imekuwa na maana kubwa sana kwake kwa sababu walisema huu mwaka ameudedicate kwa ajili ya kazi zaidi, na jana rasmi akawa ameainisha mfumo wa kazi. Kwa nini alisema watu hawatompita, lakini kubwa zaidi akasema itafikia hatua Tanzania watajivunia yeye. Sasa jana alitujulisha kwamba mawe ya kibongo flavor Kiafrika na dunia, nyimbo za mapenzi, maisha, maumivu na parties, collaborations za ndani ya Afrika na dunia, videos za ndani ya Afrika na dunia. Ni mwaka wa tasnia na taifa kujivunia kuwa na kiumbe kinachoitwa Naseeb Abdul au Diamond Platnumz au Simba. Huo ni ujumbe ambao alikuwa ameuchapisha jana. Lakini pia akaja akaongeza ujumbe mwingine, anasema mwaka huu ufanyaji wangu wa muziki utakuwa ni kama vile yani ndio kwanza nimetoka leo. Ni mwaka ambao shabiki zangu watafurahi kweli kweli. So kwa maana hiyo amedhamiria kurudi katika project za yeye kama yeye. Of course miongoni mwa watu ambao wamekuwa akiwekeza muda mwingi kwa wasanii wake hasa kwenye kuwa promote na kuhakikisha wanaenda mbali zaidi, Bwana Diamond Platnumz naye ni mmoja wapo. Ni mtu ambaye ameweka mbele zaidi uzalishaji kuliko kula kile kilichopo. So ni miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, tunatakiwa kumpongeza kupita kawaida. Sasa katika hili, kwa nini amezungumza haya yote? Kwa nini amesema Tanzania itajivunia Diamond Platnumz? Ina maana kuna watu ambao wanasema tutajivunia yeye endapo tutaona tuzo zikirudi nyumbani kulipa heshima taifa, akifanya video kali ambazo zinalipa heshima taifa, lakini pia akifanya nyimbo kali zaidi tofauti na alizokuwa anazifanya awali, kama ambavyo iliyotoka saizi yatapita ni nyimbo ambayo watu wengi wameipokea kwa moyo mmoja, na wengine wanasema kweli hizi ndio nyimbo ambazo Diamond Platnumz tulikuzoea. Sasa Baba Levo ambaye huyu tunafahamu hawezi kuzungumza kitu chochote kibaya kuhusu Diamond Platnumz, na hiyo ni sheria mojawapo ambayo aliiweka kwamba yeye mwenyewe alitama kwamba sheria mojawapo ya kuwa chawa ni kwamba hutakiwi kusema kitu chochote kuhusu bosi wako, hata kama anakosea, unatakiwa kuenda naye sambamba. So Baba Levo aliweka wazi kile ambacho alikuwa kikimaanisha Diamond Platnumz. Amesema tajiri kesha chafukwa mwaka huu, zimetengwa bilioni 3 milioni 650, milioni 654 laki tatu na elfu sitini na tatu kwa ajili ya muziki tu. Zitatoka nyimbo 75, 25 za Tanzania, 25 za Afrika na 25 za dunia, za kidunia, jumla 75. So hiyo ni takwimu ambayo Baba Levo alikuja kutujulisha. So kutenga zaidi ya bilioni 3.6 si kitu kidogo, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu ni jambo ambalo kiuhalisia tunatakiwa kuelewa. Bilioni 3 milioni 654 laki tatu na elfu sitini na tatu tayari kwa ajili ya project moja. Huyo ni B Levo, Fundi Majumba, Baba Levo mwenyewe kazungumza hivyo kwamba kwa nini Diamond Platnumz amesema huu mwaka utakuwa ni wa kipekee na kutakuwa na nyimbo nyingi, collaboration nyingi. Sasa tafsiri akaja kuifafanua Chawa kwamba atakuwa na nyimbo jumla 75 ndani ya huu mwaka. Ikumbukwe mpaka saa hizi ni kama nyimbo mbili tu zilizoachiwa na zote ni za ndani ya Tanzania. So katika 75 ina maana tunamdai ama anadaiwa na mashabiki zake nyimbo si chini ya 73. Je, muda unaruhusu kutoa nyimbo zote hizo? Je, atatoa kwa mfumo gani? Atakuwa anaachia double release au atakuwa ni triple au kwa namna gani? Lakini kikubwa ni kwamba tayari ameshawaahidi mashabiki zake mziki mzuri. Au kutakuwa na album ambayo inaweza ikawa na nyimbo nyingi zaidi? Pia tusubiri, kwa sababu tangu amesema atatoa album hajatoa album mpaka sasa hivi. Badala yake akaja akatoa ile playlist yake ambayo ilitoka ya nyimbo 10, 4, yani first of 4, ambayo alifanya kuwa ni extended playlist, yani EP, badala ya album ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Mara nyingi amekuwa akizungumza kwamba amefanya collaboration na wasanii wengi wa Marekani, Nigeria, Afrika ya Kusini, lakini watu wengi hasa mashabiki zake wamekuwa wakizilalamikia kwamba wanahitaji kuziona lakini hazitoki kwa wakati na hazionekani. So wengi walitarajia kuona kwamba hizo collaborations na kina Snoop Dogg alionekana amepiga nao picha, kina Chris Breezy alionekana amepiga nao picha, so wengi walizitarajia. Kina Fat Joe alikutana nao USA mwaka jana, I mean mwaka juzi, yes. Watu wengi walitarajia mwaka jana basi hizo project zingetoka, lakini haikuwa hivyo. So huenda hiki ambacho alikizungumza Baba Levo katika nyumba kwenye orodha hizo nyimbo 75, basi yawezekana hiyo pia ndo ikawa ujio ambao anautarajia. Lakini kuna wengine wametafsiri kwamba Baba Levo asije akawa anatuhesabia na collaboration ambazo anashirikishwa pia kwamba ziwe kwenye orodha ya nyimbo hizo 75, lakini akasema la hasha, yeye mwenyewe kwenye ulimwengu wa comment akasema ni za kwake, kwa maana ya ni za Diamond Platnumz. So je, wewe unaamini kwamba nyimbo hizo zinaweza zikatufanya Diamond Platnumz nchi nzima ijivunie yeye? Binafsi sina shaka na uwezo wa Diamond Platnumz, ameshauthibitisha na kauonyesha wazi kabisa. Japo nikizungumzaga hivi kuna baadhi ya watu huwa wana attack moja kwa moja pasipo kufikiria ama kufikiria mara mbili mbili. Kiuhalisia Diamond Platnumz ameprove vitu vingi sana. Ni mtu ambaye ana tuzo nyingi. Chawa yake anasema ana tuzo mpaka za magazeti. Lakini obvious ni moja kati ya vijana ambao wanapambana kulitangaza taifa, isipokuwa tu timu yake ijitahidi kuamini na kuendeleza vipaji vya watu wengine, si kuua wengine ama si kudogosha wengine kama yeye mwenyewe alivyozungumza. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha kwenye ulimwengu wa comments hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notification, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Mshtue ndugu jamaa na rafiki, asahau kusubscribe na kutufollow Instagram. Ciao.